Wicked friends that you connected with them unknowingly. Wale marafiki waovu mlikutana na wao pasipo na kujua. Na hata kama mliwachana, kuna watu wanakuanga on mission. Ndio unaona wanatokelezea kwa ndoto, wananyonga wewe, wanatokelezea kwa ndoto. Watu waovu mlikutana pamoja kitambo. Sasa mliwachana. Lakini right now they have wamekushika mateka. Amen. Na wengine ni watoto wa miaka mingi sana, mlikuwa watoto, mlikutana huko.
Amen.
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 Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Every wicked friend that you connected with them, and right now they are accessing your destiny.
Aha.
We set them on fire in Jesus' name.
Amen.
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 Let me tell you, and because this is a prophetic and apostolic church, nataka ukuwe careful wakati naombea watu. Amen.
Aha.
Sometimes unaweza fanyia mtu deliverance na ile inaongea ndani yake ni pepo, sawa sawa.
Yes.
Lakini on the other side kuna mtu pia unaweza muombea na ule anaongea ndani yake ni mtu, si pepo, ni mtu.
Aha. Aha.
Amen. Ni mtu kabisa.
Amen.
Hata ukiangalia nikifanya deliverance, hiyo sura ya huyu namuombeanga inatokanga inaleta sura ya mtu mwingine.
Aha.
Amen.
Amen.
Kiasi ya kwamba kama unaweza kuwa unajua yule mtu, ukiangalia huyu akiombewa uta connect.
Aha.
Amen.
Amen.
So deliverance unaweza omba ikuwe ni spirit iko ndani ya mtu na ingine ikuwe sio spirit, ni mtu ako ndani ya mwingine.
Amen.
Amen. Are you here somebody?
Amen. Yes.
Na leo hii nipatie ruhusa nitoe huyo mtu ambaye aliingia ndani yako, anatumia mwili wako, anatumia mawazo yako, anatumia maisha yako.
Aha. Aha. Amen. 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 Amen.
Ukisema fire akamatwe.
Fire.
Amen.
Amen.
So deliverance ni mbili. Mtu anaweza akaingiwa na pepo, ama mtu anaweza akaingiwa na mtu mwingine.
Mm. Aha. Mm.
Na huyo mtu mwingine anaweza akakaa ndani yako miaka mingi.
Aha.
Amen.
Amen.
Yeye ndio analeta magonjwa, anatafuta kisilani. Akitaka uende kanisa huwezi enda siku hiyo.
Aha.
Amen.
Amen.
Anakupatia shughuli. Glory to God.
Amen.
Akitaka usitoe sadaka huwezi toa akiwa ndani yako. Kuna sisa moja tulimuombea juzi, alikuja kanisani. Baadaye akakuja akatestify kitu ambayo ilitushangaza sana. Akasema, man of God, huwa ninakuja na bahasha yangu ikiwa na fungu la 10, lakini huwa siruhusiwi kutoka hapo nikuje hapa. Nimekuja nao for so long time. Kila wakati inabidi narudi nayo naenda kuitumia. Kuna mtu ndani yake anaingianga ndani yake, anamkataza.
Aha. Aha.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, anaye control maisha yako, ninamtoa siku ya leo.
Oh yes. Aha. Amen.